Ambayo tunaita, kwanza nielezee kabla sijaenda kule. Kwa sisi tunaamini nini? Economic development that create resilience, hicho ndicho tunachokiamini, lakini tuna concept ambazo tunazitegemea ambazo ni nne tutazitumia. Kuna moja inaitwa Doughnut Economy. Hii ilianza mwaka 2017 na msomi mmoja anaitwa Kate. Hii ni kuangalia na hii inatumika kwenye miji kama Amsterdam, Copenhagen na Brussels na miji mingine. Ni ndefu kidogo, na mnakumbuka lile lengo la Sustainable Development Goal, eh? Lile la maendeleo ya hii ni mojawapo lililotolewa. Kwa hiyo ni kuwafanya hawa watu kwenye hii seko hii kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia zile nchi zao. Lakini ya pili tutakayoitumia ni transition town. Yaani tunachotaka katika transition town tutaangalia concept, tutaangalia, tuta approach focus, tutakuwa tumefocus mambo yafuatayo: localization, kushift growing good near to consumers, yani kushift, yani kubadilisha ile mifumo ya kwao wanayoishi ile kuwa ya kisasa. Tutaangalia mambo ya resilience, tutaangalia mambo ya low carbon, community asset, wana nani, natural limit, alafu tutaangalia na person profit. Hiyo itakuwa ni katika hiyo. Nyingine ya mwisho tutakayoitumia ni commoning. Commoning ni watumie zile resource walizo nazo, zile chache walizo nazo kubadilisha maisha yao. Lakini msingi mkubwa wa hii project ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuona, kwa mfano tunaangalia labda kwenye Lake Jipe, tunajaribu kuangalia zile nani wanazozitumia kuunda vile vikundi vidogo vidogo, wakienda pale wanatumia tumezungumza hapa zile neti, sijui ni neti na nyavu zile, je, ziko zinatumika zile wanazo wana hii? Je, katika teknolojia hii sasa hivi ile ya kupiga hivi ya kupiga makasia hivi inakwenda na wakati? Na kama wadau kama hao, hizi findings, bahati nzuri sana tunatoa hizi findings, lakini kuziimplement zile findings ni stage nyingine. Ni namna gani tunaweza tukaconnect na hizi findings za wenzetu, alafu baadaye tukapata solution. Ndio maana hata bosi wangu hapa leo nilimwambia kwamba tuko hapa, akaniambia safi sana, tutahitaji tuone hizo solution. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwenye hizi solution ambazo wenzetu wanazo sasa, labda tunaweza tukachukua moja au tukachukua nyingine, lakini msingi mkubwa ni mabadiliko ya tabia nchi na kuwasaidia watu kukabiliana na majanga ya